Alladhi lahu mulku samawati wal ard, Allah ambaye milki ya kumiliki mbingu saba na milki ya kumiliki ardhi na vilivyomo ni yake yeye. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila kitu shahidun, kwa maana muttali'un alayhi, anakiona na anakijua. Na miongoni mwa hayo ambayo anayaona ni yale yaliyofanywa na ashabu al-ukhdud, watu wa mahandaki. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama walahum adhabu alhariq. Innal ladhina fatanu almu'minina, hakika ya wale ambao wamewachoma waumini. Fatanu hapa kwa maana ahraku, wamewachoma. Aya 10 hiyo. Innal ladhina fatanu almu'minina, hakika wale ambao wamewachoma waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubu dhambi zao, hawakuungama, falahum adhabu jahannama, watapata wao adhabu ya jahannamu, walahum adhabu alhariq, na watapata wao adhabu ichomayo sana. Hapa anawazungumzia subhanahu wa ta'ala wale waliowachoma waumini katika ashabul ukhdud, watu wa mahandaki. Anasema Imam Saadi rahimahullah katika kuifasiri aya hii, innal ladhina harraqu almu'minina, maana yake fatanu, maana yake ni harraqu, wamewachoma. Kwa hiyo imekuja fitna hapo kwa maana ya kuchoma, sawa sawa na aya nyingine kwenye Quran, yaumahum ala an-nari yuftanuna. Imekuja neno yuftanuna hapa, innal ladhina fatanu kwa maana harraqu. Na neno fitna ndani ya Quran limekuja zaidi ya maana moja. Fitna inakuja kwenye Quran kwa maana ya adhabu. Adhabu, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ya Allah inapokuja haiwasibu wale waliokosea na waliodhulumu peke yao, bali adhabu ya Allah inapokuja inawakumba waliokuwemo na wasiokuwemo. Wale waliokuwemo haya, wale wasiokuwemo siku ya kiyama huko ndiko Allah atakapowapembua. Ipi chuya, upi mchele, ipi kadha, siku ya kiyama. Lakini adhabu ikija inawakumba wote. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Kwa hiyo fitna kwa maana ya adhabu, na fitna pia imekuja kwa maana shirki, kwa maana ya ushirikina. Allah ameuita shirki. Amesemaje Allah subhanahu wa ta'ala? Waqatiluhum hatta la takuna fitna, endeleeni kupambana nao mpaka usipatikane ushirikina na ibaki dini kuwa ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa neno fitna limekuja kwa maana ya kuchoma. Innal ladhina fatanu, mtu aweza akatafsiri hakika wale waliowafitini, waliowafitini, lakini hapa kufitini kwa maana ya kuchoma. Innal ladhina fatanu almu'minina, hakika wale waliowachoma waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike kwa moto, liyasrifuhum an dinillah, ili wawaachanishe na dini ya Allah. Ndilo lengo lao lilikuwa, kwa kuwa alikuwa akichukuliwa mmoja baada ya mwingine, anaulizwa wewe dini yako ni ipi? Ukisema dini yangu ni dini ya Mola wa yule kijana, ingia katika moto. Dini yangu ni ya mfalme, unaachiwa. Kwa hiyo walikuwa wakifanya yale kuwafitini watu na dini ya Allah, kwa maana kuwatoa katika dini. Lengo lao ni hilo, kwa kuwa mtu anaogopa kuadhibiwa, mtu anaogopa kuchoma moto. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, hakika wale ambao wamewachoma waumini wa kiume na waumini wa kike kwa moto, kwa lengo la kuwaachanisha na dini yao, na hili ni kubwa ambalo wamelifanya. Thumma lam yatubu, kisha hawakutubu. Ulama wanasema angalieni huruma za Allah na upole wake. Hawa anaowazungumzia hapa ni wale waliowachoma mawalii wake, vipenzi vyake, watu wa tauhid waliompwekesha Mola wao katika ibada, wamechomwa kifo kibaya. Ninaelewa hatari ya mtu kuungua moto, ha? Kifo cha kuungua moto si lile mama. Ndio maana Uislamu ukaweka shahada kwa aliyekufa kwa kuungua moto. Yeyote katika Waislamu wasimamiaji wa sharia yao, mtu wa swala, mtu wa ibada, akafa kwa kuungua moto, ima ni basi limeteketea, ima ni nyumba imeungua hawakuweza kutoka, Kama ilivyotokea miaka fulani Buguruni pale, mabasi yale, moto ule uliotokea Morogoro, ajali ya ile gari ya mafuta. Kama ni mu'min, mtu wa dini, mtu wa sala, mtu wa ibada, ukafa kwa kifo hicho cha moto, Uislamu umekuwekea shahada kwamba wewe ni sawa na shahidi, wewe ni umekufa shahidi. Hutopata ujira sawa na aliyekufa katika vita. Ile ni shahada nyingine iko juu dhahiri, lakini na wewe nawe umekufa shahidi moto. Kwa hiyo mpaka Uislamu ukaweka kifo cha moto shahidi, atakayekufa kwa kifo hicho, elewa hatari na ubaya wa kifo hicho. Allah tusalimishe. Kadhalika kufa kwa maji, amekufa maji, ndugu zetu labda wale waliokufa katika ile meli MV Spice, ndugu zetu wa MV Bukoba na wengineo, Waislamu, watu wa ibada, watu wa dini, Allah awaruzuku shahada kwa kuwa kifo kigumu. Kadhalika vifo vingine ambavyo Mtume amevitaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama kifo cha mwanamke kufa kwa uzazi, amekufa kwa sababu ya uzazi, alikuwa anajifungua akapata tabu akafa, kafa yeye, kafa mtoto wake, au kafa yeye mtoto kabakia. Kadhalika aliyekufa akiwa amejistiri, hajawahi kuolewa, lakini hajafanya machafu, mtu wa ibada, kafa kaondoka na bikira yake, huyo naye pia amepewa shahada katika Uislamu. Amejistiri kiasi gani huyo? Na mengineyo ambayo ulama kufa kwa maradhi ya taun, maradhi ya kolera, kipindupindu, nayo kadhalika imepewa shahada. Na mfano wa kipindupindu, wana wazuoni wakaleta kiasi, hii corona hii ambayo imetuondoka, wallahi alhamdu, Allah asirudishe, nayo pia aliyekufa maradhi haya mu'min, mtu wa ibada, mtu wa takwa, mtu wa khairi, kapewa shahada kwa ugumu wa haya maradhi dhahiri. Tayib, anasema thumma lam yatubu, kisha hawakutubia. Ndipo pale tunasema tazameni huruma za Allah, yani hawa wamewaua mawalii wa Allah kwa kifo kibaya, lakini bado Allah kwa huruma zake anawatangazia toba, anawatangazia toba. Yani pamoja na mlioyafanya, mahandaki mlioyachimba, moto na kuni mlizoziwasha, wale watu mliowasukuma wanakufa wakipiga makelele, wakiteketea, nyinyi mnafurahi na mabaya yote haya mliyofanya, tubieni. Kuna mwenye huruma kumshinda Mola aliyetuumba sisi? Hakuna mwenye huruma kumshinda yeye subhanahu wa ta'ala. Thumma lam yatubu, kisha hawakutubia, kwa maana hawakurejea kwa Mola wao. Hii ni dalili kwamba lau wangelirejea na ukubwa wa tukio la dhambi ambalo wamelifanya, Allah angekubali toba yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Allahu arham biibadihi, Allah ana huruma zaidi na waja wake kuliko mama kwa mtoto wake. Huruma ya mama kwa mwanawe si lolote si chochote mbele ya huruma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Katika huruma zake hii hapa aya, hawa wamefanya matukio makubwa, lakini Allah anawatangazia toba, watubie, warudi kwake kwa istighfar. Yule bwana aliyeua watu 99 kama alivyotusimulia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika watu waliopita nyuma kabla yetu huko, ameua watu wangapi? 99. Akamfuata shekhe mmoja kumuulizia fatwa, je, kwa watu hawa aliowaua 99 ataweza kukubaliwa toba yake huyu? Akamfuata alim, baada ya kuuliza alim uko wapi, akaelekezwa alim yuko sehemu fulani. Akaenda kwa alim, kumbe hakuwa alim, kavaa tu vazi la ulama wakati hana chochote. Kufika pale akamuuliza, innahu qatala 99 nafsa, kuna mtu ameua nafsi 99 anataka kutubia huko, je atakubaliwa? Yule akasikiliza vizuri, ngapi? 99. 99. Huyo hana toba. 99 watu amewaua, hana toba huyo. Akaona ala, akatoa upanga akamkata na yeye. Wakatimia wangapi idadi? Watumia. Akaulizia tena, jamani kuna alim sehemu, kama kuna shekhe mmoja kwa sehemu fulani. Akamwendea. Kufika pale hasemi kama ni mimi nimeua, innahu, hakika kuna mtu huko ameua watu 100 anataka kutubu kwa Allah, je atakubaliwa toba? Huyo alikuwa ni alim. Alikuwa ni nani? Alim. Akamuuliza, kwani ni nani atakayezuilia baina yake mtu huyo na toba? Toba ni ya Mola, nani atakayemzuilia huyo? Ila amwambie atoke kwenye ardhi hiyo aliyokuwepo, hiyo ni ardhi ya maasia, sio ardhi njema. Ahame, aende sehemu nyingine akamwabudu Allah, atubu huko. Akafa njiani, wakaja malaika wa peponi na malaika wa motoni. Wa malaika wa peponi wanasema huyu wetu, wa motoni wanasema huyu wetu. Peponi wamtaka, wa motoni wanamtaka. Mzozano, mzozo baina yao, alayhimus salam.
Hikma za Allah subhanahu wa ta'ala, akawatumia malaika mwingine kwa sura ya mwanadamu na umbile la mwanadamu. Kafika pale, vipi jamani hapa? Akasema bwana, hawa wataka kumchukua huyu mtu wetu. Wale wasema huyu ni wetu, huyu kawa watumia. Hawa wakasema huyu, lakini pamoja na yote hayo walikuwa wanakwenda kutubu kwa Mola wake. Yule malaika kuondoa mzozo akawaambia, pimeni anapotoka ni mbali au anapotoka ni karibu. Popote ambapo ni karibu, basi watu wa sehemu hiyo wamchukue. Pale ambapo kama ni karibu, kama anapotoka ni karibu achukuliwe na malaika wa motoni. Kama anapokwenda ni karibu, alipotoka mbali achukuliwe na malaika wa peponi. Wakapima, wakakuta anapokwenda ni karibu, anapotoka mbali. Nia yake njema, akachukuliwa na malaika wa peponi. Ameua watu 100. Katika hao 100 mwalimu feki. Tunafahamiana vizuri? Tayib. Sasa Allah ni rahim kwa waja wake, amewatangazia toba. Thumma lam yatubu, kisha wakutubu. Ina maana wangelitubu jambo lingelikwisha. Falahum, anasema subhanahu wa ta'ala, thumma lam yatubu falahum adhabu jahannama, adhabu ya jahannam itakuwa yao, watapata adhabu ya jahannam. Walahum adhabu alhariq, na watapata adhabu ya kuungua sana, ya kuchomeka sana, wataungua sana kama walivyowafanyia wenzi wao. Tofauti tu kwamba moto waliotumia wao sio moto atakaotumia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti nyingine, moto waliotumia wao wale baada ya kuchomeka pale, yale maumivu waliyopata kuchomeka yaliishia pale pale, ama maumivu yao yatakuwa ni endelevu. La yuqda alaihim fayamutu, hawatopunguziwa adhabu ili wastarehe wakiwa kwenye moto wa jahannam. La yuqda alaihim fayamutu wala yukhaffafu anhum min adhab, la yuqda alaihim fayamutu, hawatouawa kwenye moto wa jahannam ili wastarehe. Wala yukhaffafu anhum min adhabiha, wala hawatopunguziwa adhabu za moto wa jahannam, kama alivyosema Allah katika aya nyingine. Kwa hiyo aya hii ndani yake tunapata ishara kwamba Allah tabaraka wa taala katika hii aya ametuashiria toba, kwamba yeye anakubali toba kwa wale waliomkosea, na kwamba toba tahdimu ma qablaha, toba hufuta madhambi yaliyofanywa kabla ya hiyo toba. Aya hii inaashiria hivyo. Wale waliofanya madhambi, Allah anasema thumma lam yatubu, kisha wakutubu. Maana yake wangelitubu, toba yao ingelifuta yao waliokosea yote kabla ya pale. Kwa hiyo usidharau juu ya dhambi unalolifanya. Hakuna sema hakuna kubwa mbele ya toba, hakuna dogo mbele ya kuendelea kutenda dhambi. Lugha nzuri kabisa hiyo. Hakuna kubwa mbele ya toba, sababu kama kubwa limeonekana na yule alim ambaye hakuwa ni alim, kaua watu wangapi? 99. Huyo hana toba. Hakuna kubwa mbele ya toba, wala hakuna dogo mbele ya kuendelea kutenda dhambi. Haya maneno wanayasema wanawazuoni wetu wa Kiislamu. Na toba kwetu sisi Waislamu ina masharti. Ina masharti wameyataja ulama. Sharti la kwanza la toba ni al-ikhlas. Ikhlas, uwe mkweli kwamba umetubia, na kutubia kwako si kwa shinikizo fulani kwa watu, la, umetubia kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Sababu wako watu wengine wanatubu ili waonekane wametubu. Anatubu ili aonekane ametubia, fulani ametubu bwana, ni mwenzetu, ili tuendelee kuwa pamoja naye. Kwa hiyo usitubu kwa madhumuni hayo, tubu kwa maana ya toba haswa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usitubu kwa ajili ya usifiwe kwamba wewe mashallah, au kwa ajili ya kuondosha lawama za watu juu yako, basi hata nitubie tu, watu wananizogoma, wananiandama, au kwa ajili upate rutuba fulani na daraja fulani, kwa kuwa ametubu basi apewe kazi yake, mfano. Usiwe lengo lako hilo, tubu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili ambayo wanahitaji ahlul ilm, an-nadam ala ma hasala min adh-dhanb, mtu ajute kutokamana na madhambi yaliyomtokea, awe amejutia. Na mwenye kujutia si yule ambaye anayafurahia anayazungumzia, huyo hajajutia, ashatubu kwa ikhlas. Sharti la pili, ajutie yale aliyokuwa ameyafanya. Kwa nini mimi nimefanya yale mambo? Lakini kiakumbuka limhuzunishe, likuwa limerejea katika mawazo yake, amelikumbuka dhambi ambayo amelifanya, limhuzunishe hilo.
Sio kwamba wafurahi mimi zama zangu. Uliza hapo kitani, piga kabari, mimi nilikuwa napiga kabari, mimi nilikuwa nafuta bangi. Wewe acha kabisa, wewe ufuta bangi wewe unajua kufuta bangi? Uliza pale, ulizia habari zangu, waulize wale watu, ulizeni basi, vipi Dula Gwado? Jina pia ukajibadilisha, Abdallah akajiita Dula Gwado. Sharti la tatu, al-iqla' an dhanb, kujitoa katika lile dhambi moja kwa moja. Kwa hiyo haitakuwa toba imesihi ili hali watubia alafu endelea kuvuta sigara, umetubia endelea kuvuta bangi, umetubia ili hali waendelea kuwapora watu na kuwanyang'anya watu na kuwakaba watu. Haikubaliwi toba hiyo kwa kuwa imepoteza sharti. Sharti gani? Al-iqla', kujingoa kabisa kutokamana na lile dhambi. Hilo ni sharti ambalo wanalitaja ahlul ilm kwamba lau ukipata fursa utafanya. Toba hiyo haikubaliwi. Sharti la tano ambalo wanalitaja ahlul ilm, an takuna taubatu fi waqtin tuqbalu fihi tauba, toba iwe katika kipindi ambacho hukubaliwa toba katika kipindi hicho. Sisi Waislamu kuna vipindi vikikupata toba haina nafasi tena, toba haina nafasi tena. Kwa lazima toba yako iwe katika kile kipindi ambacho toba yakubaliwa, na toba haikubaliwi katika nyakati kuu mbili. Ya kwanza ni ule wakati ambao watolewa roho, malaika wa kutoa roho wameshaingia, wanaanza kukutoa roho, waanza kupiga makelele wa istighfar, tubu ila Allah, astaghfirullah wa tubu ilayhi, astaghfirullah, Allahumma ighfirli, Allahumma ighfirli. Haisaidii kitu wakati huo, mlango wa toba kwako umeshafungwa. Muda wa kuwa roho yatolewa katika mishipa yake, mishipa mitulinga, roho yatolewa, wewe piga makelele, umuomba Allah toba. Toba haikubaliwi katika mazingira hayo, kama alivyosema Allah katika sura An-Nisa aya 18, وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Na wala hakuna toba lilladhina ya'maluna sayiat, kwa wale wanaoendelea kutenda madhambi, hatta idha hadara ahadahum almaut, mpaka pale mmoja wao anapokuwa amejiliwa na mauti, qala inni tubtu al'an, akawa anasema sasa hapa natubia, tubu ila Allah, atubu ila Allah. Allah anasema hakuna toba kwa hao, haikubaliwi. Umeona vizuri hapo? Haikubaliwi toba kwa watu hao ambao hawatubii mpaka pale wanapokuwa wanajiliwa na malakul maut, kutolewa roho zao, wakasema tunatubu sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amekataa katika aya hiyo ya 18 ya suratu An-Nisa. Mfano wa aliyetubia toba hii kwa kuona tolewa roho yake na kuainishiwa, akaiona kwa macho yake adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, Firaun la'natullahi alayhi. Alisemaje kipindi hicho anakufa? Qala amantu billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Amantu, nimemwamini, billadhi amanat bihi banu Israil, nimemwamini yule ambaye wamemwamini wana wa Israeli, wa ana minal muslimin, na kuanzia sasa mimi Firauna ni katika Waislamu. Allah akasema alana, sasa hivi ndio unayosema hayo, waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya, katika sura Yunus. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, waweza ukawa hujafikia kuchukuliwa roho, lakini ukawa umefika wakati wa jua kuchomoza magharibi badala ya kuchomoza mashariki. Waislamu tunaamini kwamba akhiru zaman, mwishoni huko wa dunia, jua litabadilisha mwelekeo, badala ya kuchomoza mashariki kwenda magharibi, litatoka wapi? Litatoka magharibi kwenda mashariki. Hivyo ndivyo wanavyoamini Waislamu. Kwa hiyo ikitokea hali hiyo sasa kwamba jua lachomoza kutokea upande wa magharibi kuelekea upande wa mashariki, fahamu kwamba milango ya toba imeshafungwa. Na hiyo ni aya ya Allah katika suratul An'am aya 158. Anasema subhanahu wa ta'ala katika aya hiyo, aya 158 ya suratul An'am, anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika au ya'tiya rabbuka Au yati ba'du ayati rabbika yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khayra qul intadhiru inna muntadhirun. Anasema subhanahu wa ta'ala, hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaika, je, kuna chengine ambacho wanakisubiria makafiri juu ya kukuamini wewe Muhammad, kuingia katika Uislamu na kutubu wakoseaji juu ya makosa yao? Kuna chengine ambacho wanakingojea? Illa an ta'tiyahumul malaika, zaidi ya wao kujiliwa na malaika, wanasubiri malaika waje wawatoe roho. Au yaati rabbuk, au wanasubiri ile siku ambayo atakuja Mola wako siku ya kiyama. Au yaati baadhi ayati rabbik, au wanasubiri ile siku ambayo zitakuja baadhi ya alama za Mola wako. Katika hizo hadithi inasema ni kuchomoza jua upande wa magharibi kuelekea upande wa mashriq. Yauma yati ba'du ayati rabbika, siku ambayo zitakuja baadhi ya alama za Mola wako, alama za kiyama, kama vile jua kutoka magharibi kuelekea mashariki. La yanfa'u nafsan imanuha, hakuna nafsi ya yeyote itakayofaliwa na chochote katika imani yake. Lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira, muda wa kuwa nafsi hiyo haijaamini kabla au haijafanya khairi kabla ya hapo. Kwa maana jua likichomoza magharibi kuelekea mashariki, hakuna khairi yoyote itakayokubaliwa hapo, wala hakuna toba yoyote itakayokubaliwa hapo. Hizi ni hali mbili ambazo zikipatikana, basi milango ya toba imefungwa, wakati wa kutolewa roho na wakati wa jua kutoka magharibi kuelekea kuchomoza magharibi kuelekea al-mashriq. Aya 158 ya suratu Al-An'am. Haya ni masharti ya toba ambao wameyataja ahli ilm. Wengine wakaongezea kama watubia kwa jambo ambalo kuna haki ya mwanadamu, yani haya ni wewe na Mola wako. Kama kuna lile ambalo umemkosea mwanadamu mwenzako, umemdhulumu, basi usikimbilie tu kutubu kwa Allah mpaka yule uliyemdhulumu umuombe msamaha au umrejeshee kile ulichomdhulumu. Ulimibia pikipiki, mrudishie mwenyewe pikipiki yake kama unayo. Kama ushatumbua pesa ile ushakula na watu wataka kutubu, basi mfuate angalau upate tibi ya nafsi yake. Bwana, ile pikipiki niliiba mimi, naomba nisamehe, sina chochote cha kukupa hapa. Basi mwenyewe khiari kama atakusamehe au akuwekee sharti, kama nitakusamehe kwa sharti ukanilimie heka 10, shike jembe ulilime heka 10, si huna cha kunilipa, basi nataka nguvu zako. Fanya sharti hilo, itokee sharti la haramu. Mfano nakwambia twende kwenye mzimu wetu kwa garagari ukaombe mzimu nitakusamehe. Hapo wanamwambia hapana, sababu sharti hili halikubaliki kisheria. Anasema subhanahu wa ta'ala, innal ladhina fatanu almu'minina, hakika wale waliowachoma na kuwaunguza waumini wa kiume, walmu'minat, na waumini wa kike, thumma lam yatubu, kisha hawakutubu juu ya dhambi zao, falahum adhabu jahannama, watapata wao adhabu ya moto wa jahannam, walahum adhabu alhariq, watapata adhabu ya moto uchomao sana.